Nguvu za ajabu. Tunaposema habari zake, tunaona mawingu, tunaona mbingu zikifunguka. Ndio maana mapepo yanakimbia, kwa sababu hili jina linapita majina yote. Hata kwenye viwanja vyote iko nguvu inayotembea, nguvu zitiyo nguvu za mapepo. Nguvu inayotembea ni nguvu inayozidi nguvu za majini. Nguvu iliyofufua Lazaro kaburini ndiyo inayotembea katika viwanja hivi.
Ah.
Kifo hakihongwi,
Mm.
kifo hakihongwi. Wako watu wanajivunia dunia kiasi kwamba hawatakufa, lakini siku yako ikifika utaondoka kama wale wengine waliondoka. Wako watu walioutawala ulimwengu walikufa na hatujui tutakutana nao lini.
Ndio. Ndio.
Hata wewe hujui kesho wala siku yoyote utakayokufa. Hata leo naweza nikahubiri ukadedi tu. Wewe ni nani? Huo ni mwili kama maua tu, kama mili ya wengine iliondoka, hata wewe utaondoka. Heri jioni ya leo ungemwamini Yesu ninayemhubiri, hatukifa ufe naye ulisi uzima wa milele. Kifo hakihongwi.
Teresa baba.
Watu wana hela, wangekuwa hapo watu wana hela, yaani ingekuwa kifo kinahongwa kwa hela, watu wangekihonga kifo kwa pesa walizonazo, lakini kikifa kichagui mwenye hela au asiyekuwa na hela, kikifika kinakuondoa.
Ndio. Ndio.
Na Biblia inaniambia mwanadamu yeyote aliyezaliwa na mwanamke siku zake si nyingi, na hizo siku zote hizo zimejaa tabu na shida, na miaka yote imewekewa mipaka ambayo hawezi kupita.
Mm.
Miaka unayoishi imewekewa mipaka.
Na.
Ilivyo desturi ya dunia sasa hivi, mambo yameshaharibika. Dunia haina huruma. Ninaposema dunia haina huruma, ni walimwengu walioishi humo ndani ya dunia ndio hawana huruma. Leo unaweza ukalala naye, lakini huyo huyo ndio adui yako. Leo unaweza ukaomba kitu akakupa, lakini hujui ndani ya moyo wake kuna nini. Ndio maana dunia inashangaza, ndugu kwa ndugu wanauana. Nasema ndugu kwa ndugu wanauana kwa sababu gani? Wako watu wanatoa kafara ndugu zao kwa ajili ya mali za dunia hii, ya kufaaje ulipate ulimwengu, ya kufaaje upate ya ulimwengu mzima na ukose uzima wa milele kwa upumbavu wako huo.
Lipua.
Kuwa makini, hizi ni nyakati za mwisho.
Fuka. Ndio.
Tunapohubiri Injili, fanya haraka kutoka kwa shetani wa shetani uje kwa Yesu.
Mm.
Unajua wanadamu wa leo huwa ni wajinga na waita wajinga. Kabla ya kumkimbia shetani ya kuja kwa Mungu, wanatoka kwa Mungu wanakimbilia kwa shetani. Ni kama swala anakimbia, anamkimbia nyoka, anaelekea kwa simba, anaenda kuraruliwa vibaya mno.
Mm. Ndio.
Huna akili. Common sense is not common.
Mm.
Ungekuwa na akili leo, ninapohubiri habari hizi, ungerudi kwa Bwana kabla malango hayajafungwa.
Ma.
Milango ya Yesu bado iko wazi. Rudi kwa Yesu jioni ya leo.
Ma.
Yesu ni mwanaume wa wanaume. Tunapomhubiri tunaitaka roho yako isiende jehanamu, roho yako iwe salama kwa Yesu.
Ma.
Acha ubabe.
Ndio.
Huu ubabe ni wa muda.
Ndio.
Unajua wengine tumejaliwa kuhubiri Injili, Injili ambayo sio ya legelege. Ni lazima nikwambie kweli kwamba hii dunia si kitu. Leo watu wanateswa na shetani kwa sababu hawana Yesu. Ungekuwa na Yesu usingekuwa na shida hizo ulizo nazo.
Mm.
Usingekuwa unanyanyaswa na mapepo, usingekuwa unanyanyaswa na shetani. Unajua Bwana, sisi tuliokoka tuna jina ambalo lina nguvu, tunaua chawa kwa nyundo, hatuui mende kwa nyundo, tunalipua kwa boriti.
Ma. Ma.
Na moto wa petroli hauzimwi na mate.
Ndio.
Ukizima na mate unatafuta kuungua ulimi na utakufa, utakufa kukuzika.
Fuka bunonge papa. Teresa.
Watu wanababaishwa na wachawi, wengine wanarogeka.
Mwagika. Ndio.
Sisi tulio na Yesu haturogeki.
Ndio.
Siku moja shetani mjinga Bwana ni wanamwita mjinga, maana si kitu.
Ehe. Ndio. Ndio.
Akajifanya kwamba kwa sababu anajua mimi huwa ni kuhubiri Injili, huwa naharibu kazi zote za kwake. Akajidanganya kwamba aniroge mguu kwa sababu miguu yangu imeumbiwa Injili.
Ndio.
Akajidanganya koja ni mloge mguu, hakujua naye mloga ni nani.
Aha.
Niko juu ya mwamba, siwezi kukubali kushuka chini, maana aliyoko chini ni shetani.
Ndio. Ndio. Me.
Huyu shetani kama iko chini, tunamkanyaga kwa jina la Yesu.
Me.
Hatubabaishi na magonjwa. Roho ikaniambia kwamba usiende kupima, ukienda kupimwa utakatwa mguu.
Ndio.
Ingekuwa ni watu wengi wangeenda kupima, wengine hapa tangia ukuaji wetu, ukuaji wangu sijui hata sindano, hata nikiumwa na uguu na uponywa kwa jina la Yesu, hakuna dawa ninayomeza, ili jina ndo linaoniponya.
Ndio. Ndio.
Ndio maana hapa nataka nifufue roho za watu ziliokufa. Ninaposema roho za watu ziliokufa ni zipi? Roho inaolewa imekufa, roho inaolewa imekufa, roho inaozini imekufa, roho inaenda kwa waganga imekufa.
Ndio. Hey.
Na hii ndio saa ya uzima na ufufuo jioni ya leo.
Ndio. Hey. Roho inayotoa.
Hivi jioni ya leo hakuna mtu ambaye ana namba za mkuu wa madokta ampigie government alete wagonjwa wapi, wote wawalete hapa tuwaponye kwa jina la Yesu.
Taraza baba. Ndio. Me.
Maana madaktari huko government wameshinda kuwaponya magonjwa, lakini jioni ya leo yuko Yesu. Jioni ya leo anaenda kuponya kila mmoja. Una kisonono anaponya, una ukimwi anaponya, una malaria anaponya, una udhaifu wa kila aina anaponya. Yesu ninayemhubiri jioni ya leo. Huu ndio mwanzo jioni ya leo. Yuko Yesu mahali hapa, walete wagonjwa ulioweka kule ndani, wagonjwa walioshindikana walete jioni ya leo. Yesu ninayemhubiri anaenda kuwaponya jioni ya leo, hata kama ni yule miguu yake inawaka moto jioni ya leo. Yuko Yesu mahali hapa, anaenda kufufua hiyo miguu ambayo Bwana yule shetani ameshamwandikia kwamba huyu ni kiwete. Jioni ya leo iko nguvu iliyotembeza viwete, nguvu ile ile Petro aliyotembea naye katika daraja lile, akawa katika hekalu lile, akamtembeza yule kiwete. Ndiyo nguvu inayotembea ndani yangu ninayohubiri, inaenda kutembeza hata viwete. Najua dunia hii ina viwete vingi. Ninaposema viwete ni wale ambao wanasikia habari za Yesu hawataki kunyenyuka na kukimbilia kwa Yesu. Leo amenituma kwako nifufue viwete ambao hawezi kutembea jioni ya leo.
Me.
Yuko Yesu hapa, ataenda kukuponya. Yuko Yesu mahali hapa, ataenda kufungua mioyo iliyogoma, afya zilizogoma, ndoa zilizogoma. Jioni ya leo ndoa zilizogoma anaenda kuziweka imara.
Me. Taraza baba.
Kwa Yesu hakuna masharti kama masharti yaliyoko kwa waganga.